La Chelangat kwa uketo wa taarifa hiyo. Mtazamaji, jopo la watu saba limemwondolea mashtaka 13 yaliyokuwa yanamkabili jaji wa mahakama ya mazingira na ardhi Mohamed Nur Kullow na kupendekeza kwa Rais William Ruto kumrejesha kazini. Jopo hilo limeripoti kuwa madai mengi hayakuthibitishwa. Mwege William na uketo wa taarifa hiyo.
Miezi kadhaa ya uchunguzi na jopo lililoongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Patrick Kiage limekabidhi ripoti yake kwa Rais William Ruto Jumatatu, likimwondolea jaji wa mahakama ya mazingira na ardhi Mohamed Nur Kullow mashtaka yote 13 yaliyomkabili.
We therefore, Your Excellency, recommend that Your Excellency do reinstate the Honorable Judge to the office of Judge of the Environment and Land Court.
Jopo hilo katika ripoti yake likisema kuwa madai mengi hayakuthibitishwa na kwamba baadhi ya madai hayakufikia kiwango cha utovu wa nidhamu au uvunjaji wa kanuni za maadili ya mahakama.
We find that the judge's conduct was not in breach of the Judicial Service Act, Code of Conduct and Ethics Regulations 2020 and did not amount to gross misconduct contrary to Article 168 1B and E of the Constitution.
Jopo lililoongozwa na Kiage tangu Machi mwaka 2024 lilikuwa likichunguza madai ya kuchelewesha utoaji wa maamuzi na hukumu, utoaji wa maamuzi na hukumu bila kutoa taarifa, miongoni mwa madai mengine.
Allegation number 8 was not proved. The delay was explained and lack of ability and fitness, hence incompetence, was not established.
Akikabidhiwa ripoti hiyo katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alisisitiza kuwa zoezi hilo la kumchunguza Jaji Kullow linaonyesha usawa wa sheria kwa mujibu wa katiba.
Each and every one of us has a duty to ensure that we do with a lot of integrity that which is required of us by the law.
Ripoti ya jopo hilo inajiri wakati kuna shinikizo kwa tume ya huduma za mahakama kuchukua hatua juu ya madai ya ufisadi katika idara ya mahakama, kukiwepo na ongezeko la wito la kumwondoa afisini Jaji Mkuu Martha Koome kwa madai ya kushindwa kuiongoza idara hiyo. Mwege William, TV47.